بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم نويت طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunaendelea na kitabu chetu cha Matnul Udda wa Silah. Anasema watustahabu aidan, na katika mambo yanayopendeza vile vile, khutbatun inda al-aqdi, kuleta khutba wakati wa aqdi. Aqdi ndio pale wakati wa kuozesha. Kwa hiyo pale sunna itanguliwe na nini? Khutba. Kama huko nyuma tulivyosema, ukienda kuposa vile vile itanguliwe na nini? Na khutba. Tufahamu. Na tumesema sehemu nne khutba ni sunna: kabla ya posa, unapojibu posa, kabla ya aqdi, na unapojibu ile kabuli. Sehemu nne hizi ni sunna kuleta khutba. Anasema bi an yakhtuba alwali, akhutubu wali, au zauj, au mume, au ghairuhuma, au wasiokuwa hao. Shafahamu bana. Lakini aula akhutubu wali, la wali hajui kuhutubu, akhutubu mume. Mume hajui kuhutubu, akhutubu mtu mwingine yote. Na ndio maana wale wanaoozesha wale ndio wanahutubu wao. Anasema fayaqulu, aseme khutba ifuatayo. Hii inaitwa khutbatul haja, ni katika khutba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema alhamdulillahi nahmaduhu, kila jinsi ya sifa kamilifu anastahiki Mwenyezi Mungu. Nahmaduhu, tunamhimidi yeye, wanasta'inuhu, na tunamtaka msaada yeye, wanastaghfiruhu, na tunamtaka maghfira yeye, wanaudhu billahi min shururi anfusina, na tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na shari za nafsi zetu, shafahamu bana, ambazo ni tabia mbaya, wasayiati a'malina, na maovu katika amali zetu, madhambi. Man yahdi llahu fala mudilla lah, aliyemuongoa Mwenyezi Mungu hakuna wa kumpotosha. Wa man yudlil fala hadiya lah, na yule aliyempotosha hakuna kufanya nini, wa kumuongoa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, na nashuhudia kwa moyo na kukiri kwa ulimi kuwa hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa ashhadu, na nashuhudia kwa moyo na kukiri kwa ulimi, anna Muhammadan, kuwa bwana wetu Muhammad, abduhu, ni mja wake, wa rasuluhu, na mtume wake, arsalahu bilhuda, amemtumiliza kwa uongofu, wa dini lhaqi, na dini iliyokuwa haki, liyudhhirahu ala dini kullihi, ili adhihirishe juu ya dini zote zilizokuwepo, walau kariha almushrikun, hata kama watachukia washirikina. Thumma inna Allaha ahalla nikah, kisha hakika Mwenyezi Mungu amehalalisha ndoa, wanadaba ilayhi, na amependezesha, amehalalisha na amependezesha watu waoe. Wa harrama sifah, na ameharamisha zina. Wa awada alayhi, na akaiwekea adhabu kali. Awada inatokana na waid, kuna waada na kuna awada. Waada maana yake kuchukua ahadi, awada ameiwekea adhabu. Faqala taala wala taqrabu zina, na wala msikurubie zina, innahu kana fahishatan, hakika huo ni uovu. Wasaa sabila, na njia iliyokuwa mbaya. Waqala taala ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, haqqa tuqati, haki ya kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife ila hali ya kuwa ni Waislamu. Waqala taala ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, Enye watu mcheni Mwenyezi Mungu aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja ambaye ni nani? Saidina Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, na akamuumba kutokana na hiyo nafsi moja ambaye ni Adam, kamuumba nani? Mkewe ambaye nani? Sayyidatina Hawa. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na akaeneza basi maana yake kuenea kutokana na wawili wakaenea wanaume wengi na wanawake. Wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu. Wattaqullah alladhi tasaaluna bihi alarham, fahamu maana yake mnaulizana wenyewe kwa wenyewe au mnatakana wenyewe kwa wenyewe ule udugu wenu mnaoomba kwa kupitia Mwenyezi Mungu, kwa sababu ulikuwa na kawaida ya kusema as'aluka billahi, na kuomba kwa Mwenyezi Mungu nipe kitu fulani. Na ikiwa mtu atakwambia hivyo, maana yake wajibu mpe. Fahamu bana, as'aluka billahi, na kuomba kwa Mwenyezi Mungu, maana kwa kupitia Mwenyezi Mungu na kuomba, maana lazima mpe. Kwa hiyo ndio tasaaluna, alladhi tasaaluna bihi wal arham, na jamaa. Inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Mwenyezi Mungu juu yenu mwenyewe kunini wahifadhi. Waqala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na semeni maneno yaliyokuwa kweli. Yuslih lakum a'malakum, atakutengenezeni matendo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi zenu. Waman yuti llaha wa rasulahu, na yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, basi atakuwa amefaulu kufaulu hali ya kwa nini, hali ya juu kabisa. Hii mpaka hapa ndo khutba, hii mpaka hapa ndo ni ndo khutba. Tena hapa kuna watu wanazidisha tena, waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, an-nikahu sunnatul anbiyai wa shi'arul awliyai. Wana tena kuongeza tena, utajua mwenyewe, lakini ukishasoma haya shatosha, ushaleta khutba. Khutba ni alhamdulillah na shahada na wasia bitaqwa, na aya ndio hizo hapo chungu nzima, shatosha. Shafahamu. Kwa hiyo baada ya hapo anasema yustahabu an yaqula alwali, na inapendeza hapo aseme wali, uzawijuka, na kuozesha, ala ma amara Allah bihi, kwa vile alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, min imsakin bima'rufin, kuishi na mke wako kwa wema, au tasrihin biihsanin, au kuachana kwa wema. Mara nyingi maneno hayo yote anasema nani? Yule shekhe anayeozesha, lakini atakiwa aseme nani? Wali. Wayusannu tasmiyatu sadaq, na ni sunna kuitaja mahari. Mahari ni sunna kutaja, kwa sababu mahari si nguzo katika ndoa. Kule katika Miftahi tumesoma arkanu nikahi ni nani? Wali, zauj, zauja, sigha na shahidani. Hamna mahari, mahari si nguzo, tunafahamu bwana. Lakini sunna kutaja mahari kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakuoa ndoa yoyote bila kutaja mahari, ametaja mahari kila ndoa. Kwa sunna utaje fi ijabi nikahi wa qabuli, katika kule ijabi na kabuli. Ijabi ni ile kusema zawajtuka, mshafahamu bana, na kabuli kusema kabiltu. Kwa hiyo katika ijabi na kabuli zote mbili sunna kutaja mahari. Mithla an yaqul, mfano wa kusema alwali, ulwali akasema zawajtukaha bikadha, nimekuozesha kwa kitu fulani au kwa mahari kiasi fulani. Fayaqulu zawju qabiltu nikahuha bikadha au ala hadha sadaq, nimekubali kumuoa kwa mahari haya, shafahamu bana, au ala hadha almahr, ima aseme hadha sadaq au hadha almahr. Ama majina ya mahari yako mengi kule katika Miftahi kataja vile vile as-sadaq wanihla, atiya, mahari, zote hizi ndio maana yake nini? Mahari. Au ala hadha almahr almadhkur, au mahari iliyotajwa, wa nahwi dhalik. Falau qala zawajtukaha bi alfi dirham, wali akasema nimekuozesha kwa dirham 1000. Faqala zauja, akasema yule mume qabiltu nikahaha, nimekubali kumwoa. Walam yakul ala hadha sadaq, hakusema kwa nimekubali kumwoa kwa mahari haya. Wali kasema nimekuozesha kwa dirham 1000.
Yule mume akasema nimekubali kumuoa bila kusema kwa mahari hayo au kwa dirham 1000. Anasema saha nikah, ndoa imeswihi. Walam yalzam almusamma, haitolazimika ile mahrul musamma. Tumesoma kule kwenye miftahi, tuna mahrul mithli na tuna mahrul musamma. Mahrul musamma ni ile mahari inayotajwa wakati wa kuozesha pale. Sisi tumefahamiana hapo? Kwa hiyo anasema haitolazimika mahrul musamma, wa wajaba mahrul mithli, na itawajibika nini? Mahrul mithli. Haina maana kwa mume akisema mimi nimesema nimekubali kumuoa lakini nitatoa mahrul musamma, tukamkatalia, lazima utoe mahrul mithli. Sisi tumefahamiana hapo? Kama atatoa mahrul musamma atoe, kwa sharti mahrul mithli isiwe juu ya mahrul musamma. Sisi tumefahamu hapo? Tuna mahrul mithli. Mahrul mithli ni mahari ya mwanamke fulani wa kabila fulani pahala fulani hali fulani. Mfano tunasema mji wetu hapa mahari ya mtoto aliyekuwa bikra ni 500,000, ile ni mahrul mithli. Kisha ile mahari inayotajwa wakati wa kuozesha hapa, ile inaitwa mahrul musamma. Kwa hiyo yawezekana hii mahrul musamma ikawa zaidi ya mahrul mithli au chini ya mahrul mithli. Kwa hiyo swala linakuja hivi, wali amemwambia yule mume, nimekuozesha kwa mahari ya 500,000, ndo mahrul mithli, au sio bwana? Yule bwana akasema nimekubali kumuoa kwa 500,000, hamna ishkali. Lakini wali anasema kuwa nimekuozesha kwa mahari ya 300,000. Yule bwana anasema nimekubali kumuoa bila kusema kwa mahari hayo, itamwajibika toe nini? Mahrul mithli, ambaye mahrul mithli ngapi? 500,000. Tumefahamiana? Lakini inaweza kuwa kinyume, wali akasema nimekuozesha kwa milioni, yule mume akasema nimekubali kumuoa bila kutaja mahari, sitabidi atoe mahrul mithli ambayo ni chini ya mahrul musamma. Lakini anaweza akaamua yule mume kwa kweli mahari ni chini, ni mahrul musamma iko juu kuliko mahrul mithli, mimi naniwajibika mahrul mithli, akaamua mimi nitatoa ziada, hamna neno. Sisi tumefahamiana, kutoa ziada haina neno, toa. Tufahamu hapo? Atakavyotaka, ikiwa kafanya makusudi au kasahau. Ni makubaliano tu. Ndio maana anatakiwa apewe elimu yule anayeoa na yule anayeozesha. Ushafahamu bana, wapewe elimu. Na ni hizi elimu mbili ni muhimu sana, au hizi mambo matatu ni muhimu sana. Masala ya kwanza, masala ya maiti, kuosha maiti na kuzika. Haya ni masala lazima Muislamu kila mtu ajue. Masala mengine ni haya ya nikahi, namna ya kuoa na namna ya kuozesha, na ya tatu mirathi. Ushafahamu, lazima ajue mtu, bila hivyo utadhulumiwa au utadhulumu. Ushafahamu hapo eh? Haya, anaendelea anasema, wayustahabu, na inapendeza, an la yankusa sadaq, isipungue ile mahari, an qadri asharati darahim islamia, kuwa chini ya dirham 10 za Kiislamu. Wa dirhamu lislami 17 qirat illa khumsu qirat. Mshafahamu bana, ni qirati 17 isipokuwa qirati 5. Shafahamu, hizi ni hisabu za kizamani. Shafahamu bana, masala ya dirham na qirati. Shafahamu. Wa yustahabu an la yazida ala 500, na ni sunna isizidi mahari zaidi ya dirham 500. Shafahamu bana, kwa sababu dirham 500 ndo mahari alikuwa akitoa Mtume kwa wake zake na mahari aliyoipokea alipoozesha watoto wake. Kwa hiyo sunna, wewe mke wako asiwe na mahari makubwa kuliko wake za Mtume. Yes. Shafahamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa wanawake wenye baraka ni wale ambao mahari yao nini kidogo. Hata Saidina Umar alipoletewa mashtaka na baadhi ya watu wa ya Amira al-Mu'minin, mahari yamekuwa makubwa. Saidina Umar akasimama akazungumza masala hayo msikitini, Jamani wanawake, punguzeni mahari, vijana wanashindwa kuoa. Shafahamu bwana. Akamwambia, ya Amiral Muminina, hii ni haki Mwenyezi Mungu atuandikia sisi, wewe vipi? Akasema basi, kullu nasi afqahu min Umar, kila mtu anajua kuliko nani? Kuliko Umar. Mimi sijui chochote, hivyo mnavyosema nyie ndo sawa. Mshafahamu bwana. Kwa hiyo mahari ni haki Mwenyezi Mungu aliyomwekea mwanamke, lakini siwe tena mtu akaweka tamaa tena, kama ndoa za sasa hivi ni za mitihani, wachilia mbali kwa mahari. Siku hizi katika harusi dhifa zinazoletwa za ajabu kabisa. Zamani dhifa unapata halua, ushafahamu bwana, sambusa, mambo ya kawaida kawaida. Siku hizi bwana na bahasha ya pesa unapewa na kuku mzima, na unapewa lile jiko lile la kwenda kupikia, unapewa na madishi, unapewa na henga ya nguo. Sijui inakuwaje. Wengine wanatoa masufuria. Mambo ya ajabu tena yanafanyika hapa hapa Unguja hivyo, si kama yanafanyika mbali, hapa hapa Unguja hapa. Harusi za ajabu kabisa, na ndio utakuta watu wamekaa wiki tu washagombana, washaachana, haina baraka harusi. Ushafahamu bana, tufanye kawaida, watu washazoea halua, wape halua. Unataka kufanya zaidi kwa gharama zile zile, walishe maskini. Ushafahamu bana, au hamjaona mambo hayo? Umeona yako mpaka stendi ya viatu shekhe unapewa tena, stendi ya viatu sio ya plastiki hivyo, za mbao. Utafahamu bwana, na majiko ya kupikia na sijui nini na mabeseni na ghasia chungu nzima. Bado hapo na kuna bunda la pesa unapewa pale 10,000 10,000, sijui ngapi zinakuwa. Utafahamu. Kwa hiyo mitihani, mfahamiana eh? Eh? Sio anapewa mwanamke, mnapewa wenyewe mliohudhuria harusi. Hujaona hiyo? Ah, una bahati. Wallahu alam, naishia hapa. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطب أنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كلها حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.